Mimi naitwa Marina Hassan Marin. Bila shaka katika mambo sita ambayo yamekuwa yakitangazwa sana katika vyombo vya habari, basi na jambo la mazingira nalo limo katika orodha hiyo, katika safu za usoni kabisa katika vyombo vya habari vya Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo hebu tujaribu kutizama kuhusu mifuko ya plastiki ambayo kwa kweli imekuwa gumzo kubwa sana, na kauli ya hivi karibuni kabisa ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda ni kwamba Dar es Salaam bila mifuko ya plastiki inawezekana, lakini wapo watu ambao wamejitolea kwa hali na mali kuona kwamba wanajaribu kutengeneza angalau mbadala wa mifuko hiyo au kutoa ushauri wa namna nyingine nzuri zaidi ya kutumia mifuko hii ya plastiki. Na ndio wageni wangu kwa wakati huu hapa, naye Bwana Jumanne na pia tutakuwa na Bwana Sadik ambao watakuwa wanazungumzia kuhusu hali hii. Hebu kwanza tueleze kuhusu huu umoja wenu unaoitwa UWAMITA. Karibu.
UWAMITA ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo ilipata usajili wake tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2010 pale Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni wazo la kuanzisha taasisi hii ni baada ya kauli ya aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Mohamed Shein aliyoitoa mwaka 2006 mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 ya kwamba Dar es Salaam imechafuka kwa kuwepo kwa mifuko ya plastiki.
Yupi mmoja?
Sasa tulipokuwa tukiangalia ile kauli tukapata kauli mbiu ambayo tukitegemea kwamba baada ya kauli ile ya Mheshimiwa makamu wa rais kwa kipindi kile tulitegemea kwamba ile swala ingekuwa endelevu. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa baada ya miaka muda kwenda tukaona utendekezaji ule haupo. Kwa hiyo tukapata wazo wakasema hapana, hebu tuanzishe hichi taasisi hizi tuweze kusaidiana na kutoleana ushauri mambo mbalimbali, kushauri serikali na vyombo vingine vinavyohusiana na swala la mazingira, ili tuweze kuangalia je, jinsi gani tunaweza tukaifanya. Kwa kipindi kile wazo letu lilikuwa Dar es Salaam, lakini baadaye tukapata wazo la Tanzania nzima. Na kimsingi ni kwamba matamko mbalimbali yametolewa, lakini utekelezaji wake ukawa haupo. Na kama unazingatia mzee Marini kwamba hili ni tamko la 5 na pia ni ukimwongeza mkuu wa mkoa ni tamko la 6. Sasa naamini wazi kwamba tuna serikali mpya, serikali ya awamu ya 5 iko chini ya Mheshimiwa Magufuli. Ninaamini kwamba ni serikali ambayo inazingatia neno la hapa kazi, na imani kabisa kwamba swala la uchafuzi wa mazingira unaofanywa na mifuko ya plastiki sasa itakuwa ni historia, si kwa Dar es Salaam, ni kwa Tanzania kwa ujumla wake.
Nyinyi hadi sasa mmefanya nini kuzuia hayo?
Moja, kwanza sisi unavyotuona ni sehemu ya tunazalisha mifuko tunayopeleka Zanzibar. Kwa kuwa Wazanzibari wao wameanza mapema zaidi ili jambo, kwani sehemu kubwa ya wateja wetu wanatoka kule na baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam. Lakini kubwa ni kuwaunganisha. Tulianza na wajasiriamali wadogo, lakini pia tunataka kwa kauli ya serikali, pia kwa kauli tuna imani kabisa kwamba sasa wenye viwanda vikubwa wataungana nasi kwa kusimamia hii kanuni ama hii sheria ili tuweze kutekeleza hili jambo kwa umoja zaidi.
Na ukisema nyinyi mnatengeneza mifuko ya plastiki katika wakati ambapo taifa lishatumikia matamko matano ya namna hii ya mambo ya mifuko ya plastiki na mazingira yake, nyinyi mnatengeneza ya sura gani?
Plastiki basi. Sisi tunatengeneza mifuko ya aina nyingi, hasa tunatengeneza mifuko ya karatasi, mifuko ya vitambaa, mifuko ya miaa, vikapu tunatengeneza ambayo ni rafiki zaidi wa mazingira.
Kwa hivyo hiyo ni
Tena leo kama ningekuletea ukakiona kikapu kilichokuwa kizuri ukasema hapana, hichi mwanangu naomba uniachie.
mnatumia malighafi gani?
Malighafi tunatumia ya ndani. Kwa mfano kiwanda chetu, kiwanda cha Mufindi kinazalisha karatasi ya kutosha wastani wa tani 240, na sisi Tanzania wakati hapa kati tulikuwa tunatumia wastani wa tani 30 tu katika uzalishaji huo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa tamko hili la serikali tunatarajia matumizi ya karatasi yakaongezeka zaidi. Na hivyo wakati tulipotembelea maonyesho ya Sabasaba tuliwaambia watu wa Mufindi kwamba unganeni na sisi tuweze kuizungumzia hili swala la mazingira, ili karatasi yetu badala ya kuuza nje tuiuze ndani zaidi, ili watu waweze kunufaika na zao lao.
Nyinyi mmekuja kwenye shughuli hii baada ya kuona kwamba mifuko ya plastiki imepigwa marufuku, sio? Au mapema mlikuwa mko katika shughuli hii?
Niseme kwa kauli ya wazi kwamba kwanza tulikuwa tukitegemea kauli iliyotokewa na makamu wa rais ingeweza kutekelezeka, lakini baada ya kuona kwamba kauli ya makamu wa rais utekelezaji wake umekuwa mdogo, tukaona nasi tuende kusukuma kwa maneno, kusukuma kwa kuwaona viongozi mbalimbali, kusukuma kwa kukutana na watu wa mazingira. Hebu tuone tatizo liko wapi, hebu tuone hichi chombo ili kama kiwe kama sauti ya kuweza kusemea, tuweze kupata uzania wa utendaji.
Sasa tunazungumza kuhusu mifuko mbadala wa plastiki ikiwa ni dhamira bora kabisa ya kukabili uharibifu wa mazingira hasa katika jiji la Dar es Salaam. Na nyinyi mnajipambanua zaidi kuwepo wapi hapa Buguruni, Ilala, si?
Ilala, Buguruni ndio jumla yake, wilaya ya Ilala kwa sasa hivi tupo eneo la Buguruni.
Sasa lakini kwa vile ni wazo zuri, mnafanya vipi kuona mnaifika Tanzania nzima?
Kazi ya kwanza tunayoifanya ni kutoa elimu. Juzi tulifanya tamasha pale sokoni Ilala la kugawa mifuko ya thamani wastani kama milioni 1 kasoro kidogo, ili wananchi wafahamu. Lakini pia tunatarajia kufanya uzinduzi mkubwa au tamasha kubwa zaidi ambalo huenda Mungu akijali tunaweza tukamwambia mkuu wa mkoa au waziri mwenyewe akaja kushiriki katika ile tamasha. Lengo kubwa tukishafanya hivyo kuwazindua kila maeneo, maana utengenezaji wa mifuko ya karatasi ni teknolojia rahisi ambayo haihitaji kwamba uende chuo kikuu, ni kazi rahisi tu, unafundishwa ndani ya wiki 2 unajua. Maana yake ni kwamba Mtanzania yote popote alipo akisema tu nataka nifundishwe, anafundishwa. Kwa hiyo ina maana kwamba ni kitu ambacho kinaweza ikafika kwa eneo kubwa zaidi.
Nyuma yenu yuko nani
Nyuma yetu ya
ya shughuli hii yetu yote, kama kuna udhamini, ufadhili,
mazingira sisi kwa sasa hivi, sisi mpaka sasa hivi hatujapata ufadhili, lakini na imani mfadhili wa kwanza ni serikali. Serikali ikitamka na ikatafutafutia vyombo mbalimbali, na pia tunawakaribisha watu mbalimbali kuweza kutusaidia ili jambo letu liweze kwenda, ili Tanzania mpya ipatikane.
Vipi mnaweza kujimudu?
Kujimudu, sisi tumeanza na kama kuungamana, yani kuungana watu wachache, lengo kwamba huyu achangie hichi na hichi, ndio tukaanza kuanzisha taasisi na kuanza kuanzisha uzalishaji.
Kwa hivyo ni juhudi zenu binafsi, mitaji manake inatoka mfukoni hapo.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa plani yenu iko vipi katika kuona kwamba mnaendelea na uwepo wenu bila kuyumba katika swala la mtaji?
Kwanza ndio maana tukuwepo kwa vyombo vya habari. Kuwepo kwa vyombo vya habari maana yake ni sisi kuonekana. Kuonekana maana yake ni kulia, ili kilio chetu kionekane mbele ya jamii. Nina imani kabisa leo nikiwa hapa TBC kwamba watu wengi watavutika na hili jambo, na sisi kubwa ni kwamba watuunganishe na taasisi mbalimbali za kifedha ili tuweze kutengeneza, tununue vifaa mbalimbali, tupate maeneo yenye maana zaidi, ili tuweze kuifanya taasisi yetu iwe chachu ya mafanikio katika utunzaji wa mazingira.
Miaka mingapi sasa?
Tuna miaka 5 na point sasa.
Baada ya miaka 5, na kwa maneno yako mwenyewe na point juu, nani hadi sasa amevutika kuwa na nyinyi?
Wa kwanza aliyevutika ni serikali, kwa sababu tunakaa naye, tunazungumza naye na tunashauriana naye.
Kwa hivyo bado tu mko na ushauri na kukaa na serikali, lakini hakuna wengine ambao.
Kukaa na serikali bado watu wajitokeza, lakini kupitia chombo cha habari hichi cha kitaifa na vyomba, taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali wa mazingira, tuungane katika jambo hili ili tuweze kuifanya nchi yetu iwe na mazingira mazuri.
Tunataraji kusoma habari za michezo na Grace Kingalame baadaye kidogo tu. Kwa hivyo wenye dhamana zao hapa na matangazo haya wanaweza wakatusaidia ili tuweze kuokoa muda kwa kusoma habari za michezo. Kuna mambo mengi humo ndani, tutaona Mo na klabu ya Simba na mambo mengine wanakisha mapanda, tutawazungumza kwa namna yake katika ile kona ya kuzidurusu timu zinazoshiriki ligi kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa kwa sasa mazungumzo yetu hapa ni kuhusu mazingira na zaidi kuhusu mifuko ya plastiki. Mmesema mmeigawa hii mifuko katika zoezi lililopita punde hivi, ilikuwa ni bure?
Tuliigawa bure.
Tuligawa bure kwa maana watu wajue kwamba kumbe hichi kitu kipo ambacho kitasaidia jamii.
Sasa mlitengeneza kwa gharama gani?
Wastani kama wa milioni 1 kasoro kidogo,
ambazo mlichangishana nyinyi wenyewe?
Wenyewe kwa wenyewe tulichangishana kwa lengo la kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tuwagaie watu ili mkuu wa mkoa aone kumbe kitu hichi kipo, kwa nini jiji langu liwe chafu?
Kwa nini jiji la Dar es Salaam liwe chafu? Ndio swala ambalo anajiuliza sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Amekuja na kutumia wasanii kwa ajili ya kuhamasisha ili angalau kidogo mambo yaweze kujirekebisha, sababu jiji la Dar es Salaam nalo kwanza liko katika ile miji inayoongoza duniani kwa kutupa zile karatasi wanazofungiwa watoto, Pampers. Lakini pia Dar es Salaam ikawahi kuorodheshwa katika miongoni mwa majiji sita duniani ambayo yana mandhari si nzuri ya uchafu. Lakini vita ya kupunguza hii imekuwa ni kubwa sana na kustawisha swala la mazingira. Na pia tujue kwamba Dar es Salaam ni kati ya miji minne mikubwa inayokuwa kwa kasi kabisa barani Afrika. Sasa haya mambo yanakinzana, juhudi za wenzetu kama hawa zinahitajika ili kuweza kuweka mandhari ya usafi kuwa barabara kabisa ili jiji lifikie kwengineko huko, lije katika macho ya dunia kwa kweli. Yupo hapa